Nipo kwenye ziara ya mikoa mitano ya kanda ya Ziwa ambayo inajumuisha Mara, Shinyanga, Geita, Simiyu pamoja na Mwanza. Lengo la ziara ni kusukuma jitihada za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata maji. Kwa hiyo tunataka tuone kwenye ground kunafanyika nini kwa maana ya miradi, lakini pia tuangalie huduma kwa wateja, sababu kupeleka tu miradi haina maana kama watu hawapati maji, sababu mradi ni sehemu moja, lakini pia huduma ni sehemu ya pili. Lakini cha tatu pia na uhalisia wa huduma yenyewe, kwa sababu unaweza kupeleka huduma wakati huduma yenyewe very expensive, alafu sio reliable. Kwa hiyo pia tunaangalia na thamani ya huduma yenyewe. Kwa mkoa wa Geita tumeanza leo, tumeingia jana, tumeanza leo siku ya kwanza. Tumekagua miradi ya wilaya ya Geita kwa maana ya Geita mjini na Geita vijijini kwa maana ya majimbo yote mawili. Kwa maana Geita vijijini hali si nzuri sana kwa sababu wanapata maji kwa asilimia 35, na mjini hali ni nzuri kidogo, wanapata maji kwa asilimia 74. Kwa hiyo kwa mjini wanajikongoja, ingawa na wenyewe wana changamoto zao za hapa na pale. Sasa hii data za vijijini zisiwashtue sana wananchi, kuna kazi inafanyika. Kwa mfano leo tumetoka pale Katoma pamoja na Nkome. Pale kuna kazi kubwa inaendelea, na kwa maana ya Nkome tumeshamaliza kujenga tanki na watu wanapata maji. Kwa maana ya Katoma nimemwelekeza engineer wakamilishe kabla ya mwezi wa 9 tarehe 30. Sababu uzuri ni kwamba wanafanya kwa kutumia force account, kwa hiyo wanaenda vizuri. Alilalamika kuhusu pesa, lakini kwa wilaya ya Geita mjini, Geita nzima wamepata pesa kama bilioni 2.5 toka mfuko wa P4R na zinaingia muda si mrefu, mwezi ndani mwezi ujao wiki za kwanza. Kwa hiyo kazi ya Katoma itakamilika. Kwa hiyo ikikamilika, maana yake ile asilimia itapanda. Kwa mradi huu wa miji 28 tumepambana na mkandarasi. Spidi yake sio nzuri, ana visingizio vingi. Kwa hiyo nimemwelekeza kwamba hatutaongeza muda. Kwa hiyo tarehe 24 mwezi Oktoba 2025 ndio mradi unatakiwa kukamilika. Kwa hiyo kama hawatakamilisha, maana yake ni kwamba wataanza kula faida yao, kwa sababu sisi hatutaongeza muda, kwa tutaanza kuwakata ile pesa ya kimkataba ile LD. Kwa hiyo wamelizia, lakini kikubwa kwa Geita kwa huu mradi wa miji 28, Mheshimiwa Rais ameleta bilioni 128. Sasa ambacho nimewa challenge sababu ni usanifu na ujenzi. Kwa hiyo walianza kufikiria kujenga tanki la lita milioni 5 pale Geita, nimwambia hapana. Nimwambia kwa sababu tu kwenye hatua za usanifu bado, warudie design zao, wafikirie kujenga tanki lita milioni 20, kwa sababu Geita ni mkoa na Geita inakuwa. Kwa hiyo huwezi ukafikiria katika hatua hizi za awali kujenga tanki la lita milioni 5 kwa mji wa Geita, sio sawa. Kwa hiyo nimewaambia warudie design zao, alafu submit wizarani. Cha pili, kutoka pale tulipokuwa Senga mpaka hapa tulipo mpaka Geita ni kama kilomita 50. Sasa ule umbali ni mkubwa, kwa hiyo maana yake ni kwamba kazi itakayofanyika ni kubwa. Kwa hata ile bomba nimewaelekeza wafikirie upya, maana washasema watajenga bomba la milimita 800, nikasema hapana, waweke milimita 1000. Kwa nini? Kwa sababu Geita inakuwa sana, hata nyinyi ni mashahidi, mji unakuwa kwa spidi sana. Kwa hiyo hii nguvu ambayo Mheshimiwa Rais ameingiza kwenye sekta ya maji especially Geita, lazima sasa sisi tuenjoy kwa muda mrefu ujao. Kwa hiyo mradi huu ukikamilika, maana yake ni kwamba kata zote za Geita mjini zitapata maji na vijiji 13 vinavyopitwa na bomba vitapata maji. Kwa hiyo maana yake tutakuwa tumeongeza vijiji 13 kwenye mradi huu wa mji 28, lakini kweli tayari wana kazi yao wanafanya vijiji kama nane. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi ujao Geita hali ya maji itakuwa nzuri sana.